Kilimo ni njia moja ya kujitafutia riziki na pia humpa mkulima chakula. Baadhi ya wakulima wamezamia kilimo cha pilipili hoho. Katika eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, tulizungumza na Joshua Mutuku Musyoka ambaye amejitosa katika kilimo cha pilipili hoho, hasa akishughulika na ukulima wa mbegu za kienyeji zenye rangi ya kijani kibichi.
Nalima pilipili hoho Super Wonder na kuna ingine inaitwa California Super Bell.
Pilipili hoho hukuzwa kwa kituta kijulikanacho kwa Kiingereza seedbed, ambapo mchanga huandaliwa kwa kuwekwa mbolea kisha mbegu hupandwa. Kwa kituta, miche huoteshwa na kutunzwa kwa kipindi cha mwezi mmoja unusu, wakati ule mkulima akiendelea kutayarisha shamba lake ili kupandikiza miche yake.
Nimeanzisha kwa nursery, inakaa kwa mwezi moja na nusu. Badala ya hapo na prepare mahali napeleka. Alafu nikiweka mashimo naweka mbolea. Baada ya kuweka mbolea naweka maji. Kutoka hapo ni kupanda. Na nikipanda inachukua hata miezi 2, alafu nikaanza kuvuna.
Baada ya kuwa tayari, miche ya pilipili hoho hupandwa shambani, mkulima akizingatia nafasi kutoka mmea mmoja hadi mwingine. Pilipili hoho huhitaji kunyunyiziwa dawa ili kukingwa na magonjwa na wadudu, huku mkulima akihitajika kung'oa magugu.
Futi 1.5 kwa futi 2 iwe na space, kwa sababu ukiweka futi 1 haitakuwa na mazao. Ndio tunafanya iwe na space, iwe na mazao. Ukikosa kuweka ndawa huwezi vuna, inakuwa na shida kwa sababu hii maua itaanguka ukikosa kuweka hiyo ndawa ya hiyo kuzuia hiyo baridi. Na ukiweka ndawa mavuno itakuwa mazuri. Hii tunaondoa ndio unaona vile huko inaanza kutoa. Ukiacha hapa ndio inaleta ile mitutu na iongeze ile baridi.
Baada ya kupandwa shambani, miche hii huchukua muda wa mwezi mmoja ili mkulima aanze kuvuna. Mimea ya pilipili hoho inaweza kaa kwa shamba kwa kipindi zaidi ya miezi 5 huku mkulima akivuna kila wiki.
Nawekanga kila wiki mara moja tu, kwa sababu pilipili hoho haitaki maji mingi. Ukiweka maji mingi inapindua rangi. Kwa hivyo ukiweka wiki moja kwa siku moja itakuwa mzuri. Unaweza kukaa miezi 3, mwisho miezi 5.
Mmea wa pilipili hoho una faida nyingi, ambapo Mutuku alitueleza kuwa anauza kwa kilo, akiongeza kuwa wateja hujileta shambani, ila wakati mwingine anapeleka sokoni.
Huku mashambani sisi tunauza kwa kilo, na kilo moja tunauza 40 ama 50 kwa vile saa hii iko. Kwa hivyo iko na demand, watu wanaipenda. Saa zingine wanakuja hapa kwa mashamba, lakini ikikuwa mingi tunagawanya, tunapeleka kwa soko.
Makala ya Kilimo na Undugu, mimi ni Magdalene Munyambo.